Kile ambacho kilikuwa kinapiganiwa, kile ambacho kilikuwa kinapambaniwa, ndio hiki hapa ambacho kinaletwa uwanjani kwa sasa, kombe la ligi kuu ya NBC.
Mafanikio ambayo wanayapitia toa mara nne mfululizo ni kama ambavyo msimu uliopita mtani ama nyuma yake kabla ya Yanga kuja kushika hatamu hii, Simba alichukua mara nne mfululizo. Swali linabaki ni je, msimu ujao nani ambaye anaweza kufikia rekodi ya miaka ya 60 na 70 huko, au nani ambaye ataendeleza rekodi ambayo itakuwa mpya kwa miaka hii, au Simba watarudi kwenye njia yao, au Azam FC, Singida, Mbeya City, Pamba Sports Club na Namungo wanaweza kuja kuchallenge na kuondoa huu utawala wa hizi timu za Kariakoo. Kwa
Yao Kouassi ambaye kwa muda mrefu amekuwa na majeraha na taarifa zikisema kwamba bado anaangaliwa hali yake na jinsi ambavyo operation yake imefanikiwa kiasi gani. Kaoni waamuzi wa mchezo huu wakiongozwa na mwamuzi wa kati Amin Mohamed Omar, wanaotoa ama moja kati ya ile delegation iliyokwenda pale juu kutoka shirikisho la mpira wa miguu TFF, lakini akiwa makamu wa rais wa TFF Athumani Nyamlani, na upande wake kushoto akiwa ni katibu mkuu wa utamaduni, sanaa na michezo Gerson Msigwa, na msemaji mkuu wa serikali, lakini pia kukiwa kuna mwenyekiti wa Azam FC ambaye anasimama kwenye stage hii kama kaimu mwenyekiti wa bodi ya ligi. Awali alikuwa ni makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini kwa sasa anakaimu nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya ligi. Upo uwezekano wa kumfanyia operation bila ganzi shabiki wa Young Africans na asikudai sindano na wala asihisi maumivu kutokana na furaha waliokuwa nayo wananchi kwa sasa, furaha ya ushindi wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamependeza wananchi Young Africans. Hizi ni special kwa ajili ya ubingwa na wala si jezi ambazo zimetolewa na kisapa wao GSM mwanzoni mwa msimu kama ambavyo zimetolewa jezi za ugenini nyumbani na third kit. Sio mchango mdogo kwenye kikosi cha Yanga.
Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube kwa mara ya kwanza, Duke Ogabuya naye anaenda kuvaa medali ile ya ubingwa uchampioni, wakiwa na alama 82, magoli ya kufunga 83, wameruhusu mabao 10. Ni rekodi hii, wanavunja rekodi zao walizokuwa wanajiwekea wenyewe.
Linakwenda sasa kukabidhiwa kombe lile. Athumani Nyamlani, makamu wa rais wa TFF, pamoja na Theobald Thabi,